Tunawaomba KMC kama wana shida na hela, wana shida na watu wacheze bure, tuwaachie sisi uwanja wao, wabaki na watu wa Bure FC. Sasa tukaangalie viwanja vingine.
Kwa tafsiri hiyo, maana yako ni kwamba walichokifanya KMC ndio sababu yenyewe kuchelewa kupata goli.
No doubt, huo ni ukweli kwa sababu hey, wewe haiwezekani umenikodisha nyumba mimi alafu nakukuta chumbani kwangu na kitandani kwangu.
Gani na wachezi
Lengo lako nini? Umenikodisha niachie niwe na mamlaka kwenye hiyo simu. Mimi na mechi haiwezekani asubuhi wewe ukafanya mazoezi na vitu ambaye havipo. Watakuwa waheshimu mchezo wa mpira wa miguu, taratibu zote wanazijua. Lakini hawa vyamba mkumbe baada ya kuja hapa ndio hivyo vinaanza kutokea. Mbona hapo awali tumecheza mechi ngapi? Mbona KMC haje kucheza hapa mazoezi asubuhi kabla ya mechi? Kwa nini wacheze leo? Maana yake wanaona moja kwa moja hawa vyamba mkumbe kuna kitu walielewana na ndio maana wamefanya siku ya leo. Kwa hiyo binafsi kama hawataki sisi tubaki kwenye uwanja wao, watuambie sisi tuna pesa tunaenda kukodi sehemu nyingine.
Mkala nyoya hapa.
Ya, inawezekana kwa sababu hao vyamba mkumbe inaonekana wanashirikiana na hata tulipokuwa nao wanaomba tu muda wote wanabana Simba afungwe. Sasa tunawaambia Simba siku zote usimkatie tamaa mpaka mechi ishe.
Watu wengi wamekuwa wakizungumza penalti ambayo Simba kaipata kama ina mashaka hivi.
Walakini wao unafikiri unamkuta mtu ulifikiri ule msimu wa umeme. Ah, ngoja ule msimu wa umeme wamuulize yule msimu wa umeme unaong'ang'ania.
Wewe Mendi umeionaje?
Penalti ni halali, haina ubishi, jamaa amemng'ang'ania jezi mpaka chini. Wote tumeona. Haya, yule ana mpira.
Bwana Shetani, penalti umeiona Mnyama?
Sasa hivi wanashinda kwa penalti. Ila mimi nataka niwaambieni ukweli. Tarehe 28 anacheza na Big Star. Ndio anaenda kupoteza. Na Simba tarehe 28 akimfunga, wanikate masikio yangu mawili na serikali ya Singida. Tarehe 28 Simba tunaenda kupoteza kwa Big Star. Ila anyway haina tatizo. Nilikuwa naomba washabiki wa Simba mnisamehe kabisa.
Bila shaka kuelekea Mpanzu anaingia, nataka kusikia comment kutoka kwako.
Ya, tulikuwa tunamsubiri muda mrefu kwa sababu mawasiliano ya mitandao ya simu na mambo mengine yote yalikuwa magumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, antena imekuja, mawasiliano sasa yanaanza kukaa sawa sawa. Kwa hiyo saa hizi watu watulie, tuendelee kunywa mtoli. Mpanzu ndo huyu na ameanza shughuli yake, naamini atakuja kutusaidia kwenye mechi za kimataifa, tukiacha ligi kuu. Ligi kuu ni mazoezi yetu ya kimataifa. Kwa hivyo ambayo watu wameviona hapa ndio moja ya mchezo kuwa bora. Uwezekani umemnunua mtu alafu ukawa unashinda tu muda wote, ni vitu ambavyo haviwezekani. Na performance ya JKT ilikuwa bora na Simba walikuwa bora, lakini mwisho wa siku kule makwao na kupoteza muda ndio kumewagharimu mpaka kwenda kupoteza mchezo wa leo.
Joshua Mutale muda umeenda, namna kabisa kuona kama mashabiki
Joshua Mutale bado ana stress za mashabiki, anatakiwa akakae akaangalie wapi anapokosea ili mradi kujiweka sawa sawa. Akiendelea kubaki hivi bado atakuwa na wakati mgumu sana ndani ya Simba. Mimi namshauri aendelee kuliona tatizo liko wapi ili kurekebisha, akae ndani ya Simba. Akichemsha nadhani Simba hawezi kubaki Joshua Mutale.
bado na mashabiki wa Simba ambao wanasema ni muda sasa wa Joshua Mutale kutoka.
Hapana, muda ni bado, ila yeye ndiye atakuwa anapewa nafasi na mwalimu kwenye hizi mechi za mwisho, atakuwa endelee kumuonesha mwalimu, aache kuangalia mashabiki, acheze mpira, aangalie shida yake iko wapi. Nadhani na yeye ataelekea siku ya haki, lakini asipojitathmini sawa, hawezi kubaki ndani ya Simba kwa sababu Simba wanahitaji mtu moja kwa moja na click. Umeona ameingia Elia